Dada hapa, lakini tupo ndani ya banda la Maajabu 18 na nimekutana na tabibu ama naweza kusema nani?
Mimi naitwa maarufu Sheikh Musa, lakini pia ukisema tabibu sio vibaya kwa sababu tunatibu watu. Kuna wengine wananiita dokta, vyovyote namna ambavyo mtu atajisikia. Kwa hiyo sisi tupo hapa pia kama washiriki kwa mara ya kwanza. Na si hivyo tu, tuna ofa ya 50% ya bidhaa zetu. Na mtu akitembelea Maajabu 18 kwenye banda letu atapata faida za kujua majina na vitu kama hivyo. Lakini pia Maajabu 18 sisi tumefanya utafiti wa majina, lakini pia kwenye jina la Mwenyezi Mungu zaidi. Tumefanya utafiti wa jina la Mwenyezi Mungu kwa miaka 13. Kwa hiyo tunajua majina ndani nje, nje ndani. Kupitia jina la Mwenyezi Mungu pia tunaliandika, na baada ya kuliandika maana yake linaenda kusaidia watu kwenye maradhi, kwenye changamoto mbalimbali. Tupo kwenye mitandao yetu ya kijamii, ukitembelea Maajabu 18 Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, utaona yale ambayo tumefanya na watu wanastaajabu, na ndio halisi kabisa kwa maana ya Maajabu 18. Karibuni sana watu ambao pengine mnahitaji kujua juu ya Maajabu 18, lakini kwa wale ambao wana maradhi kama ya kansa, figo, maumivu ya kansa, maradhi ya ukimwi, maradhi yoyote, moyo, sukari, njooni Maajabu 18 ndio sehemu sahihi ambayo mtapata tiba na mtapata ufumbuzi wa changamoto ambazo zinawasumbua aidha kwenye ndoa, mahusiano, kazi na vitu kama hivyo.
Kwa nini Maajabu 18 na sio 13, 12, maajabu matatu?
Aha, kuna siri, lakini kwa wale ambao watakaokuja wanaweza kujua zaidi. Maajabu 18 ni jina la Mwenyezi Mungu. Yaani jina la Mwenyezi Mungu ukilikalkulate unapata herufi 19. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni personal, lakini kwa kifupi ni kwamba Maajabu 18 ina siri nyingi. Sawa, ni vitu ambavyo vina siri nyingi. Kwa hiyo mkija Maajabu 18 mtapata kujua mambo mengi sana.
Na kumekuwa kuna mabango mengi sana mtaani ya waganga ambao wanakuwa ni matapeli ambao sio rasmi, na mara nyingi unakuta hawaonekani hata ukisema uko ofisi iko hapa.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Mnahisi inawaharibia nyie ambao mko serious na mna ofisi mnapewa mabanda kama Sabasaba hii?
Sawa. Inaharibu, lakini kibaya zaidi watu hawatumii matumizi ya akili. Usipotumia matumizi ya akili vizuri, utapata matatizo tu, utatapeliwa, utafanyiwa vitu vya kila aina. Kwa hiyo hii ni binafsi, yani ni mtu mwenyewe namna ambavyo unaweza ukajiridhisha kwa mtu ambaye pengine anahitaji kukusaidia kwa jambo ambalo pengine unahitaji. Ni lazima kujiridhisha. Tumepewa akili ili tuweze kufuatilia mambo lakini akili inaweza ikakusaidia kufanikiwa ama kutokufanikiwa. Kwa hiyo sisi tumeamua kujiweka wazi ni kwa namna ambavyo tunafanya vitu viko open, na mmeona wenyewe serikali pia inatuamini kwa sababu tunatii sheria na tunashirikiana na serikali, lakini tunahamasisha watu katika umoja na upendo, lakini na kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunahamasisha pia jamii katika kukemea mabaya. Sawa? Kwa hiyo si Maajabu 18 hatuna kitu different ambacho ni cha kishirikina. Lakini sisi Maajabu 18 tuna bidhaa mbili tu hizi. Hatuna bidhaa nyingi. Kwa hiyo hii ni H Plus ambayo inadili na maradhi, na hii ni Habib Nuru ambayo inadili na mambo ya mahusiano, ndoa, kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna bidhaa mbili. Lakini pia ukija ofisini kwetu unaweza ukapata mengi kuhusu majina na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si Maajabu 18 pia tunatoa ushauri namna ambavyo watu wanaoingia kwenye ndoa wadili na majina gani kulingana na jina lake. Kwa hiyo tunaepusha hatari ya watu kuuana. Tunakueleza namna ambavyo mwenzako alivyo na we ulivyo, afu unaangalia namna ambavyo unaweza kaishi na mwenzako na bila kuumizana, kuishi kwa upendo na vitu kama hivyo.
Hii ya majina kwenye ndoa ni kutokana na migogoro na mauaji ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa sasa hivi, ndio maana mmeamua kuja na hii.
Yeah, sisi tumefanya utafiti wa majina tukagundua watu wengi wanaishi na waume ambao sio wa kwao na wanaishi na wake ambao sio wa kwao. Utajuaje? Ukitembelea YouTube channel Maajabu 18 TV utaona. Lakini kuna watu wanaishi na waume ambao sio wa kwao na watu ambao wanaishi na wake sio wa kwao. Sasa utajuaje? Ndio hapo kwenye majina. Nafikiri kwa wenzetu ambao ni Wakristo wanajua Mungu anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kutokuwa na maarifa, unaishi na mtu ambaye sio wako, lakini ndio unaishi naye ni kwa sababu yeye ana Vitu ambavyo anavipenda na we hauna, na we kuna vitu unavipenda yeye hana. Kwa hiyo utaona namna ambavyo unaishi na mtu ambaye si wa kwako. Lakini ukiishi na mtu ambaye ni wa kwako, maana yake vile alivyonavyo wewe unavipenda na vile wewe ulivyonavyo yeye anavipenda. Kwa hiyo hivi vitu huwezi kuvipata sehemu yote ila Maajabu 18.
Okay. So unawaambiaje Watanzania kutokana na hii issue ya majina kwenye mahusiano? Wasikurupuke ama kabla ya ndoa wafanye?
Yaani kwanza wasikurupuke, lakini waendelee kujifunza. Lakini pia watembelee Maajabu 18 YouTube channel yetu Maajabu 18 TV. Wataona haya tunayoyasema sio story. Lakini watu ambao pengine wanaweza wakaja kwenye banda letu hapa Sabasaba, waje wajifunze, waulize chochote kuhusu majina, tutawapa elimu. Tumejitoa kwa ajili ya kuwapa elimu. Lengo ni kusaidia watu kuto kuingia kwenye hatari ya kuuana. Mmeona Mwanza kule watu wanauana, kuna watu wanachomana watu, nafikiri mmeona Kigamboni, kuna mauaji ya kila aina. Lakini mkija hapa tunaweza tukawapa counseling na kuwapa elimu ya maarifa ambayo itakusaidia hata kama unaishi na mtu ambaye sio wa kwako, lakini utajua witness zake, namna gani uishi naye, itakusaidia sana. Kwa Maajabu 18 sisi sio washirikina, na ni namna tu jina lilivyokaa, lakini tuko very smart, tunajua tunachokifanya.
So mnapatikana wapi tukiachana na hapa?
Ofisi zetu zipo Tabata Kinyerezi mwisho, Dar es Salaam. Ukija Kinyerezi hapo ukiuliza tu Maajabu 18 tuna mtaa. Yaani ukiuliza tu Maajabu 18 ni wapi bana, nenda kule. Kwa hiyo tupo Kinyerezi mwisho pale ofisi zetu zilipo baada ya Sabasaba.